Hii ni sehemu ya 9, mpenzi msikilizaji, ya simulizi yetu Zonga msimu wa 5. Katika sehemu ya 8, kama nakumbuka vizuri, ilishia pale ambapo Sister Nelia kumtazama Keo hakuonekana kabisa kutania au kuongea kitu hicho kwa kujaribu. Alikuwa anamaanisha kweli na alikuwa tayari kuwakabili watu hao. Tunaenda wote, tena naomba kabisa kama tukizidiwa tukimbie, bado tuna kazi nyingine nyingi za kufanya. Kazi nyingine nyingi zipi tena? Huyu ndio mhusika mkuu kabisa, nadhani kwamba tunamhitaji mtu mwingine tena. Unamwamini vipi huyo mtu aliyekuambia hicho kitu? Vipi kama amekudanganya? Sister Nelly alijikuta akiwa anaongea ongea sana maneno mengi. Keo alichokifanya alimvuta na kumchapa busu kwenye mdomo wake. Ilikuwa ni kitendo cha ghafla sana ambacho hakutarajia. Alibaki ametoa macho. Keo alishuka kwenye gari na kwenda katika nyumba hiyo. Sister Annelia alibaki amepigwa bumbuazi, hakuwahi kabisa kupigwa busu hapo kabla. Leo KO alimchapa busu kwa lazima. Leo shughuli pevu ilikuwa iko nyumbani kwa Bwana Sefu Saidi Ligonoka. Lucas alikuwa amemtupia mpira mzee huyo. Mambo yalikuwaje? Mtunzi ni George Daktani, mimi director wewe kaa kwa kutulia, nitakujuza mengi sana kutokea hapa Simulizi Mix. KO hakutaka kubonyeza kengele ya getini hapo. Alirudi nyuma, akaruka sarakasi, akatua ndani kwa ustadi mkubwa sana. Walinzi walikuwa wawili, mmoja alimuona ila mwingine hakumuona kabisa, alikuwa nyuma yake. Yule aliyemuona alikuwa anahangaika kuchukua bunduki yake, alimwahi na kumkita kisu cha shingo, kilizama chote kisha alichomoa. Wakati anageuka alishangaa kuona panga likiwa limeletwa kwa nguvu na mlinzi mwingine. Akajitahidi kulikwepa, lakini alichana eneo kubwa kwenye mbavu na panga hilo. Alimfuata kwa kasi, akamwekea bastola mgongoni na kufyatua risasi tatu kwenye kichwa cha huyo mtu. Habari yake ilikuwa imeisha. Vijana wa Dar es Salaam, mbona usiku huu mnakuja tu kusumbua watu tukiwa tumelala? Saidi Sefu Ligonoka alitoka ndani akiwa na walinzi wake wanne wanaomlinda. Walinzi hawa ndio wale watu waliokuwa wameonekanika kuwa binadamu wenye uwezo mkubwa sana wa kupambana. Keo alitazama jeraha lake pale ubavuni, kisha aliwatazama watu hao waliokuwa wanamsogelea. Haya, sema nataka nini usiku huu hapa kwangu? Na maswali mawili kutoka kwako. Wewe ndiye Sefu Ligonoka? Sefu Ligonoka ni babangu mimi. Mimi naitwa Saidi Sefu Ligonoka. Una shida gani kijana? Unaonekana kabisa upo vizuri sana kwenye mapigano, yani umeua walinzi wangu kimya kimya tena kwa visu tu. Uko vizuri sana. Sawa, na wewe ndio unajiita Bigi, kiongozi wa kundi la wasalitiwa wa kizazi cha pili, ni wewe? Swali likamshtua kidogo mtu huyo. Mida kama hiyo halafu anauliza swali kama hilo. Ilikuwa ni hatari sana. Akamtazama kwa umakini kabisa mkubwa kijana huyo. Mikono pamoja na nguo alizokuwa amevaa tayari ilikuwa imeshachafuka kwa damu. Sio kwamba eti alikuwa ametoka kuchinja ng'ombe, hapana. Alikuwa amechinja binadamu. Walinzi wake walisimama imara kabisa mbele huko, huku akiwa na bastola zao mikononi. Keo alisimama mbele yao, aliuliza swali moja tu zaidi ya mara tano. Nauliza tena, je, wewe ni huyo mtu anajiita Bigi? Hivi hata kama nikwambia ni mimi, utanifanya nini labda? Au nikwambia sio mimi, utafanya nini labda? Ukiniambia ni wewe, nitakuua. Pia ukiniambia kuwa sio wewe, nitakuua pia, kwa sababu tayari umehusishwa kuwa mtu mbaya, hivyo nitakuua tu, ili kama wewe uwe umekufa kweli, na kama sio wewe utajua mwenyewe. Sisimizi unamtishia tembo. Haya, mimi ndo Bigi, una nini la kunifanya? Ah, ni wewe kumbe. Ndio, ni mimi. Fanya la kufanya afu nione. Saidi Ligonoka bwana alicheka, lakini hakujua nini ambacho kinafuata baada ya kicheko chake. Majitu manne yaliyosimama mbele yake yalimpa kiburi haswa. Alijiona kwamba yupo salama kabisa kwa ulinzi huo wa watu hao. Kicheko kilikata pindi Keo alipopotea kama upepo. Walinzi walichanganyikiwa. Upepo ulikuwa ukipita tu katikati yao, na mwisho alirudi na kusimama mbele yao. Walimshangaa. Alikuja kwa kasi akapita kwenye tobo la mtu mmoja, akapachika kisu kwenye sehemu za siri za mtu huyo. Aliachia bastola, alidaka chap, akapita na vichwa viwili vya watu hao. Kisha aliponyanyuka alienda juu akatua na kisu kwenye kichwa cha mlinzi wa mwisho kabisa. Kilizama hapo hapo mbele yake alibakia Saidi Sefu Ligonoka akiwa haamini kile kilichokuwa kimetokea. Ujanja wako kuaminisha watu kwamba watu hao wana uwezo zaidi ya binadamu wa kawaida nilishaushtukia kitambo sana. Rozi pekee ndio watu wenye uwezo huo unaodanganya watu kwamba eti walinzi wako wanao. Sio bwana. Sikiliza, sikiliza, mimi sio Bigi. Sio mimi kabisa. Alipigwa ngumi mbili kali upande mmoja wa jicho. Halikuweza kabisa kufumbua.
Saidi Sefu Ligonoka alikula kichapo kutoka kwa mkali huyo huku akiendelea tu kujitetea kwamba yeye sio Bigi. KO hakumsikiliza, alikuwa na hasira na mtu mwenye jina hilo. Kifo cha mtu huyo pekee ndicho ambacho kingemfanya kulizika. Subiri, subiri, subiri. Alipigwa ngumi mbili za uso akatema jino wakati akiwa anataka kusema neno. Alinamishwa kisha alikutana na goti moja ambalo lilikuwa limekomaa tu kwenye pua. Ilibaki kidogo apasuke. Alipata kizunguzungu, akajaribu kusimama lakini ilishindikana kabisa, alijikuta akiwa anaenda chini. Jicho moja lilikuwa na maumivu makali sana, alishindwa kabisa kufumbua, lakini jicho moja aliweza kumuona KO akichomoa nondo moja nzito kweli zilizokuwa zimelazwa pembeni kwenye nyumba hiyo na kuja nayo upande wake. Hapa sasa alikiona kifo, aliogopa sana mzee huyo. Naomba subiri kwanza basi, subiri nitasema ukweli. Ukweli gani? Ukweli gani? Mimi sio Bigi. Mimi sio, naomba kabisa nisamee kwa kiburi changu tu, mimi sio Bigi na kuomba. Alichapa kofi moja la nguvu usoni. KO tayari moyo wake ulikuwa uko mbali na kitu kinachoitwa huruma. Alinyanyua mkono na kushusha nondo hiyo kwenda kwenye kichwa cha mtu huyo, lakini cha ajabu nondo hiyo ilimponyoka na kwenda kuanguka pembeni ya mtu huyo ambaye bado alikuwa anaendelea kuomba msamaha tu huku akiwa anatia huruma. Please, naomba uniache nikiwa hai, kesho mimi najitokeza kwenye vyombo vya habari na kutaja nani aliyefanya matukio haya, naomba kabisa uniamini. Bwana Saidi Sefu Ligonoka, kipigo kilichokuwa kimemkolea haswa. Walinzi aliokuwa anajivunia wote walikuwa wako chini na walikuwa mifupa. Silaha ya KO ilikuwa ni hatari sana. Kwa nini mnafanya hayo kwa wenzenu afu mkitaka kufanywa ninyi mnakuwa mnalialia tu namna hiyo, kwa nini lakini? KO machozi yalimtiririka tu mashavuni mwake. Hii kitu ipo hata kwa wezi. Mwizi akiiba waga anaona raha sana. Siku akiibiwa waga anatia huruma sana. Mwizi akiibiwa waga analalamika sana, yani unaweza ukadhani kwamba yeye ndo mtu wa kwanza kuibiwa hapa duniani. Lakini yeye akiiba waga anaona kabisa ni sawa tena mjanja wa mjini. Saidi Sefu Ligonoka bado alikuwa miguuni mwa KO akiendelea kuomba tu mtu huyo amsamee tu yeye mwenyewe atajitokeza hadharani na kuambia Watanzania nani alihusika na matukio ya kutisha kama ile tukio la jijini Mwanza. KO aliamua kumwacha mtu huyo tangu nondo ilipoteleza mikononi mwake, na yeye pia kumtazama usoni mzee huyo, basi alijikuta anaingiwa na huruma isiyokuwa na kawaida. Alitoka akiendelea kulia tu kwa akiwa anamuita mama yake tu ambaye hata kuwepo eneo hilo. Sister Nelia aliyekuwa anamsubiri nje ya gari KO atoke ndani ya mnase vibao tu kwa kumpiga busu, alijikuta anaishiwa hasira zote. KO alikuwa amechafuka damu za watu waliokuwa ameshawaangusha. Sister Nelia alisahau kabisa kuhusu busu aliyokuwa amepigwa, alikimbilia kumkumbatia. Wakarudi kwenye gari. Malitida aliondoa gari haraka sana kurudi walikotoka. Ndani ya gari KO alikuwa amelaza kichwa kwenye mapaja ya Sister Nelia ambaye alikuwa yuko kimya tu akimtazama usoni kijana huyo. Alama ya kidonda kikubwa kilichokuwa kipo bavuni mwake baada tu ya lile panga la yule mlinzi aliyekuwa amemotea pale getini kilionekana kuacha kuendelea kutoa damu. Walifika nyumbani hapo wakapokelewa na daktari ambaye alimpima KO na kurudisha majibu kwamba alikuwa sawa tu, ila shida ilikuwa ni kile kidonda kikubwa alichokuwa nacho mbavuni ambacho hata hivyo kilikuwa kipo tu kwenye maandalizi ya kushonwa. Sister Nelia alienda kumtazama KO baada tu ya madaktari kumaliza kufanya matibabu kwenye kile kidonda. Baada ya kusimama kwa muda aliona bora tu akapumzike. Tayari mshale wa saa ulikuwa unaonyesha ni saa 11 alfajiri. Alipotaka kuondoka KO alimshika mkono. Alishtuka sana, hakutarajia kitu kama hicho kwa wakati huo. Nisamehe sana kile ambacho nilichokufanyia kule. Hata mimi sijajua ni kwa nini nilikuwa nimefanya vile. KO aliongea kinyoka kitandani akavua nguo za wagonjwa na kubaki mtupu. Sister Nelia aliogopa, aligeuka na kutimua mbio. KO alibadilisha nguo na kuvaa nyingine. Kwake alikuwa anaona kwamba ameshapumzika vya kutosha. Sister Nelia alikimbia hadi chumbani kwake, alifunga mlango kwa ndani. Alijishika kifuani kuona kama mapigo ya moyo wake alikuwa anaenda mbio sana. Hakuwahi kabisa kumuona mwanaume akiwa mtupu mbele ya macho yake. Yaani KO alikuwa anafanya surprise hatari tu mbele ya dada huyo, mtumishi wa Bwana, tena mtawa kabisa halisi. Lakini ukimgusa pabaya anakukata kisu cha shingo. Waga hataki mchezo kabisa. Kwenye gari alimbusu na hapa tena nyumbani kavua nguo mbele yake. Yaani alikuwa anamchanganya balaa. Eti hakujua alichokifanya. Ona sasa alichoenda kufanya, yani wanaume wengine jamani. Sister Nelia bwana alijisemea kimoyomoyo huku akifunika macho yake kwa aibu baada ya kumuona jamaa akiwa mtupu kabisa. Akiwa amekaa kitandani hapo alisikia kelele za Caesar akimzuia KO asiondoke. Haraka aliwahi dirishani kumuona KO kweli alikuwa anataka kuondoka. Haraka na yeye alitoka ili wakamzuia asiondoke mtu huyo, lakini Alikuwa ameshachelewa. Maltida ambaye ndiye alikuwa dereva wa hiyo gari aliondoa gari. Hawakujua watu wao walikuwa wanaenda wapi asubuhi yote hiyo. Ni binadamu wachache sana wakiona damu waga wanabaki kwenye hali ya kawaida. Wengi waga wanachanganyikiwa. Sasa tutawachanganya wao na Watanzania wanaowatetea. Bigi aliongea kwa uchungu sana huku akikunja ngumi kwa hasira sana. Alipiga meza ya bati ambayo ilikuwa na vifaa vya tiba mpaka bati likapinda. Daktari aliogopa sana. Scott pamoja na Lucia Balo walikuwa wako kimya tu. Mtu huyo alikuwa ni kama amechafukwa na hasira kali sana alizokuwa nazo za kupigwa na KO kama mtoto mdogo. Scott, yes boss. Kalete 456D SC I 1134 mapema sana, ifanye kazi kesho. Sawa boss. Scott alitoka na makomando wake wawili, walienda mpaka store. Walifungua boksi moja kubwa sana, ndani kulikuwa na hiyo kitu yenye hizo namba 456DCSI 1134. Ilikuwa ni bomu dogo tu, lakini uwezo wake ulikuwa ni mkubwa sana. Ilikuwa mawili, moja ilikuwa ni hiyo hapo 456DIS CI 1334 na jingine ndo lilikuwa lile la 456DESCI 1135. Haya yalikuwa yanalipuka kwa mfumo wa kufuatana. Yaani moja likipiga ndani ya sekunde inayofuata jingine linajiachia, ni hivyo hivyo yani. Remote ndogo kama ya TV hivi ilikuwa mkononi mwa Scott. Mabomu hayo yalikuwa mbele ya Bigi ambaye bado alikuwa kifua wazi. Lile soko la Kariakoo limejengwa zamani sana. Ni miaka mingi imepita sasa, tunatakiwa kulibomoa ili lijengwe soko jipya. Ama binti wawili hawa, akimaanisha ile mabomu, wataenda kuifanya hiyo kazi. Kijana, si yupo tayari? Yes boss. Basi kesho inafanyika hii kazi. Nataka mpaka saa 9 nione watu wakihama jijini Dar es Salaam kuelekea Morogoro na wengine wao wanakimbilia Mtwara kule. Umeeleweka bosi? Tutafanya kama ulivyotuagiza. Okay. Hilo lipo mikononi mwako Lucia Baro. Nina uhakika kabisa hiyo kazi haitakushinda. Kama una ndugu anataka kwenda Kariakoo, basi mwambie kabisa kesho asiende, ili usije ukaua ndugu zako kama mimi ninavyotaka kuua ndugu zangu. Lucia Baro alitikisa kichwa kuitikia kwa bosi wake. Kila mtu alishapewa tahadhari, kiumbe huyo akikasirika huwaga anakuwa mtu wa tofauti kabisa, hivyo huwaga anataka jibu moja tu ndio, na hapendi maswali mengi sana. Siku inayofuata wataalamu wa kujenga bomu likalipuka kwa wakati. Walikuwa hapo na mabomu yale mawili wakiyatega tu kwa ufasaha mkubwa sana. Lucia Baro akiwa anajiamini sana alibeba begi mgongoni likiwa na mabomu hayo. Alienda mpaka kwa machinga mmoja hivi ambaye alikuwa anauza redio na vifaa vidogo vidogo tu hivi vya umeme pembeni mwa soko kuu la Kariakoo. Aliulizia vitu kadhaa hivi, alinunua na akamwongezea pesa nyingi kijana huyo, akamwambia amlindie begi lake. Machinga huyo bwana aliona kama ngekewa. Alichukua begi hilo ambalo aliambiwa kwamba alilinde na kulificha sehemu salama kabisa ambayo vibaka hawataweza kabisa kuliiba. Lucia Baro alirudi kwenye gari lake na kuliondoka kasi kabisa maeneo ya mjini hapo na kwenda mbali kabisa. Alishapewa tahadhari mabomu hayo yana mlipuko mkubwa sana, hivyo akae mbali na eneo hilo. Kabla hajabonyeza kodi alizokuwa amepewa kulipua bomu hilo, alikumbuka namna alivyokuwa anaongea na yule kijana machinga. Alikuwa anatabasamu sana usoni mwake. Kijana huyo ndiye aliyekuwa anakuwa mtu wa kwanza kabisa kufa bomu hilo litakapolipuka, kwani alikuwa nalo mwenyewe kwenye kibanda chake. Aliumia sana moyoni, lakini hakuwa na jinsi. Alibonyeza zile kodi kisha alianza kulia kwa uchungu sana. Kuna wakati wanaofanya mambo mabaya ya kigaidi waga wanajutia, kwa sababu na wao pia wanajua kabisa utamu wa maisha na wanajua kila kitu juu ya hofu ya kifo kwa binadamu yoyote yule. Alilia sana Lucia Baro. Mwisho alifuta machozi na kuondoka zake. Aliendesha gari kiunyonge sana akijua kwamba amesababisha vifo vya watu zaidi ya 1000. Vipi? Umeshafanya au kuna nini? Mbona umerudi mnyonge kiasi hicho? Begi aliuliza baada ya kuitwa na kuambiwa kuwa kijana wake alikuwa amerejea kwenye kazi aliyokuwa amemtuma. Lucia Baro hakujibu kitu, alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa ameshamaliza kazi. Haraka sana timu ya Dojo iliingia kwenye namba zao tu na kutafuta kuona kama tukio lilikuwa limefanyika. Walikuta hakuna kilichofanyika.
Mwisho aligundua kwamba bomu hilo halikulipuka bali liteguliwa muda mchache kabla tu halijalipuka. Lucia Balo alishangaa sana, kwani kodi alizopewa ndizo hizo hizo alizoingiza. Ehe, asante Mungu. Ningejibu nini mimi siku ya mwisho mbele zako? Lucia Balo aliongea kisirisiri moyoni mwake huku akimtazama Bigi ambaye alikuwa ni kama amechanganyikiwa. Hakuelewa Lucia Balo kwa nini alikuwa ameshindwa kabisa kufanikisha hicho kitu. Bomu liliteguliwa dakika chache kabla haijaingizwa zile kodi. Lazima tu kuna mtu ambaye aligundua lile bomu wakati ukiwa unapeleka eneo la tukio. Yamaguchi alimwambia Lucia Balo ambaye alionyesha kusikitika kwa nje ila kwa ndani alikuwa na furaha kubwa sana. Hakutamani kabisa yeye awe ndo chanzo cha watu zaidi ya 1000 kufa kwa pamoja. Ni dhambi, dhambi hiyo ataiweka wapi? Mwenzako Frenki nilituma watu wakamuua kwa sababu alifanya uzembe. Sasa sitaki nawe kufa kama alivyofanya mwenzako. Nenda ukamtafute mtu ambaye alikuvizia akategua ile bomu, kisha mimi nitajua nini cha kumfanya mtu huyo. Lucas aliongea ukimtizama kwa macho makali sana kijana wake wa kazi ambaye alikuwa ameshindwa kwa aibu kubwa sana kufanikisha jambo hilo. Lucia Balo alikubali, aliondoka akiwa na Martina. Wakaenda mpaka nyumbani kwake. Walipofika walikuta kuna ugeni ndani ya nyumba yake. Haraka wote wawili walichomoa bastola zao na kuingia kwa umakini mkubwa sana. Nyumba ilikuwa kimya. Walipofika sebleni walishangaa kumkuta Maritida na KO wakiwa wanatazama filamu kwenye TV kubwa iliyokuwa sebleni hapo. Tumewasubiri sana mjue. Maritida aliongea kwa akiwatazama watu wao wawili ambao walionyesha bastola zao. KO alifungua begi akatoa mabomu ambayo Lucia Balo aliyatega Kariakoo. KO alikuja hapa, alitaka kujua kwamba yametoka wapi hayo mabomu ambayo yeye ndiye aliyeyategua. Wakae wanaume chini waongee, wajibizane vizuri kabisa. Kileta fujo tunakuzibua na tunakuzaba vibao, tupendi ujinga sisi. Haya, kaa hapo tuambie. KO alimchanganya sana Bigi. Bado alikuwa haamini kama hana uwezo wa kuweza kusimama mbele ya ndugu yake huyo akiwa amebadilika. Chumbani kwake kulikuwa hakukaliki kabisa. Alikuwa kwenye mawazo hayo, ghafla tu alikuja msaidizi wake na kumwambia mama yake alikuwa amekuja. Alifurahi sana kusikia mama yake amefika eneo hilo. Akiwa amechanganyikiwa kama hivyo hivyo, basi huwaga anapenda sana kuongea na mama yake. Leo nimeongea na bi mkubwa, kanipa ushauri kama unaweza kukimbia usibakie hapa, hawa watu watakuwa hawatakuacha salama. Kama unavyojua wao wapo wawili, wewe uko peke yako. Doreen aliongea kwa akiwa anamshika mkono mtoto wake. Bigi alimtazama mama yake. Siku tatu tu zilitosha kabisa kumzesha Doreen. Sura yake ilionyesha kwamba alikuwa analia muda mwingi sana tangu alipojua kwamba mtoto wake ndiye kiongozi wa mambo yote hayo. Mwisho wa ubaya ni aibu mwanangu. Usiogope aibu ya kukimbia. Kubali tu kwenye maamuzi yako uliteleza tu, na hayo uliyoyafanya hivi sasa hivi ndio atakuwa ni maamuzi sahihi kabisa zaidi. Ondoka, nenda mbali kabisa, ukaendelea maisha mengine kabisa, hapa pakufai tena. Naomba uende na usirudi. Doreen aliongea maneno hayo kwa uchungu sana. Haikuwa ni kawaida yake kumwambia mtoto wake maneno kama hayo. Ila kwa sasa hicho ndicho kilichobaki tu kwa ambacho kingeweza kumsaidia mtu huyo ambaye tayari alikuwa ameshababisha nafsi za watu wengi sana kupotea kwa sababu ya kutaka kuwa tajiri. Bigi alimtazama mama yake. Naomba mfungie huyo mtu. Bigi aliwaambia walinzi wake mama yake afungiwe ndani ya chumba kimoja ndani ya nyumba hiyo. Aliponyanyua tu mguu ilikuwa ni kama vile amekosa nguvu. Alijikuta anakaa bila hata kujielewa. Aligundua kwamba alikuwa na hofu kubwa sana moyoni mwake. Doreen aliongozwa kwenda kwenye moja kati ya vyumba humo ndani mpaka mtoto wake atakapobadilisha maamuzi tena. Mwanangu, mwisho wa ubaya ni aibu. Maneno ya mama yanajirudia kitu kichwani mwake na kumfanya ajisikie vibaya sana. Alijiamini kuwa na nguvu, hivyo aliona kabisa kwamba hawezi kukimbia. Akiwa hajamalizana na hilo, analeta taarifa ya Mkono kutaka kutoroka na mali. Hii pia inamchanganya sana. Msako wa kumtafuta Mkono ulianza muda huo huo. Alikuwa na mali ambayo thamani yake ilikuwa ni kubwa sana. Kichwa cha Bigi sasa kilikuwa kinataka kupasuka. Alikuwa linatoka hili linaingia hili. Mkono alikuwa Dar es Salaam, alikuwa kwenye harakati za mwisho kabisa kutaka kutoroka kuelekea nchini Uganda.
Usiku ambao alikuwa anafunga mizigo yake, alishangazwa na namba ngeni ambayo ilikuwa inaingia kwenye private namba yake. Alichokifanya ilikuwa ni kuizima ya simu yake kabisa, aliweka mfukoni kisha akaendelea kukusanya mizigo yake tu. Akiwa tena kazi hiyo, ghafla simu yake ilianza kuita tena. Namba ilikuwa ni ile ile. Alichoka jamaa, walikuwa wamewasha simu na wakapiga. Hapo ndipo alipogundua kwamba watu hao waliopiga walikuwa si watu wa mchezo mchezo. Alikuwa chumba namba 112 kwenye hoteli moja hivi nzuri tu katikati ya jiji la Dar es Salaam. Alisogea dirishani akafunua pazia kidogo akachungulia chini kulikuwa na akina nani. Aliona gari mbili nyeusi na kijana mmoja wa Kijapani akiwa na tablet mkononi mwake. Haraka sana aliwajua watu hao. Ilikuwa ni timu ya Dojo ambaye hakujulikana yuko wapi tangu siku mbili zilizopita. Walimfuata Mkono ambaye aligundulika yupo Dar es Salaam na hakuwa akipokea simu za bosi wake Lucas. Mkono mtu wa akili nyingi, popote pale alipokuwa anaenda alikuwa anaandaa na mazingira ya kutokea iwapo kama atakutwa na matatizo lolote lile litakalokuwa limemtokea. Haraka alizama bafuni na kuvaa sura bandia, kisha akavaa nguo za wafanya usafi wa hoteli hiyo, akatoka chumbani kwake akiwa na vifaa vya usafi sekunde chache kabla watu wa Bigi hawajaingia kwenye chumba hicho. Ndani ya vifaa vya usafi alikuwa na boksi dogo ambalo lilikuwa na chupa mbili ndogo za dawa ya kupunguza maumivu zilizokuwa zimetengenezwa ndani ya ile maabara. Chupa hizo mbili zilikuwa na thamani ya dola milioni 886 ambazo zilikuwa ni zaidi ya trilioni 2 za pesa za nchi yetu za Tanzania. Bigi alikuwa amewekeza pesa nyingi sana kwenye dawa hizo ambazo zilikuwa zimeshakamilika kabisa, na sasa daktari huyo alikuwa anataka kutoroka nazo. Wakiwa wametega kila kona ndani ya hoteli hiyo, Mkono alikuwa anapita katikati yao na kutoka nje ya hoteli hiyo taratibu kabisa na kwa hesabu kali sana. Hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kumgundua mtu huyo ndiye waliokuwa wanamtafuta. Mwisho alifika kwenye sehemu ya kuegesha magari, aliingia kwenye gari na kuondoka eneo hilo. Aliwaacha kwenye mataa watu hao wanahangaika kumtafuta kila chumba cha hoteli hiyo. Simu za Bigi zilikuwa ni nyingi sana kuuliza kama wamempata mtu huyo. Ametoroka hapa, ila kaacha kila kitu hapa. Bebeni hiyo mizigo haraka sana njoni nayo. Kauli ya Bigi ilikuwa moja. Haraka sana walisomba kila kitu walichokuwa wamekuta ndani ya chumba hicho, wakaondoka haraka sana. Walifika na kila kitu kilipekuliwa, lakini hawakuziona mali hizo. Bigi alianza kucheka, kaonekana kama vile amechanganyikiwa, lakini kiukweli ni kwamba alikuwa sawa tu na alishagundua Mkono alikuwa serious na kile alichokuwa anakifanya. Sasa alitaka waoneshane nani anaweza zaidi. Rais akiwa kwenye kiti chake amejawa na mawazo, ulikuja ugeni ofisini kwake ambao hakuutarajia hata mara moja. Mkuu wa majeshi alikuwa amekuja na ujumbe kwa kumtazama usoni tu, alikuwa na jambo la kumwambia mheshimiwa rais. Sisi ndo watu wenye madaraka hapa. Tunakubali vipi kumwacha raia wa kawaida tu anafanya chochote anachotaka ndani ya nchi? Aliongea mkuu wa majeshi huku akifungua video kwenye laptop yake na kumuonesha picha za matukio zilizokuwa zimewekwa mitandaoni na Yoranda. Lakini wao ndio wana nguvu ya kuweza kupambana nao watu. Hatuna budi kuwaheshimu. Mimi naweza kupambana nao. Niliamua tu kufuata alichokisema kama ushauri wake tu, lakini sio kama hii hapa itakuwa kama ni sawa. Sasa unashauri nini? Mimi nataka kulinda tu cheo changu, na wewe unatakiwa kulinda cheo chako. Tumkamate Father mapema sana awe mikononi mwetu, la sivyo tutakuwa tumechelewa. Huko tutakuwa tunaenda kuharibu kabisa. Halafu nimekuwa nishauri vitu ambavyo vimekuwa vikinipoteza tu mwelekeo kabisa wewe. This time siwezi kupoteza. Anguko alilopata Lucas pamoja na bosi wake ni kubwa sana. Sihitaji kushirikiana na wewe. Wewe ndiye ambaye ulisababisha mimi nikawa wa kutumwa tu na wale watu. Ulinipokonya jeshi, kitu ambacho kilimfanya yeye kuwa na nguvu kuliko mimi. Sihitaji nyoka kama wewe. Sikuhitaji kabisa. Oh. Usiniite nyoka wakati mimi na wewe wote tunatafuta tu namna ya kujitoa tu kwenye hili jambo. Tunafanyaje kuhusu lile ambalo lililotokea kule Singida? Tatizo hutaki kunisikiliza. Haya, niambie tunafanyaje? Wananchi mpaka sasa wanajua Father ndo anayehusika na mambo yote haya. Kwa nini sisi tujisafishe tu kupitia yeye? Na tumeshajua alipo. Ha? Yes. Tunamkamata na mbwa wake wote tunaondoka nao. Wale ndio watakao kuja kufunika hichi wanachokihofia wananchi. Tutaweza lakini tunashindwa vipi? Mimi ni mkuu wa majeshi na wewe ni rais. Wewe una usalama wa taifa, mimi nina jeshi.
Tuunganishe nguvu zetu tu hapo, tunaweza kabisa. Tena wananchi watafurahi sana wakiona kabisa kwamba tunakamilisha mambo haraka haraka. Hiyo ni hatari sana ise. Tukifeli tunakuwa tumefeli moja kwa moja. Mbona wasiwasi sana kama vile tunaweza kufeli. Okay, mimi na kikosi changu tutatumia kuweza kuwakamata, alafu wewe utawatangazia hiyo kazi, au sio? Sawa. Nasubiri nione maajabu yako. Mkuu wa majeshi alikuwa na kikosi chake cha siri, kilikuwa kinaitwa Ngome. Hicho ndicho alikitegemea kwenye kumkamata Father. Alipotoka hapo aliwasiliana nao na haraka sana walikusanyika nyumbani kwa kamanda huyo wa jeshi. Watu wote kwenye kundi hilo walikuwa ni wanajeshi kasoro kiongozi wao tu alikuwa sio mwanajeshi. Wote walikuwa wamekusanyika hapo ila kiongozi wao hakuwepo. Kiongozi wa kundi hilo alikuwa ni Manga ambaye kwa sasa alikuwa yuko Dodoma, wakiendelea kusubiri majibu juu ya hali ya Jordan pamoja na Jennifer. Simu yake iliita akiwa kwenye corridor tu za hospitali hiyo. Haraka sana alipokea. Kwenye maongezi yao aliomba apewe masaa 6 atakuwa yuko tayari amefika sehemu ya kukutana. Alikuwa ni kiongozi wao, hivyo hakuna aliyekataa. Aliondoka eneo hilo akiacha kila kitu mikononi mwa Sergeant Kapungo. Aliondoka na kuwahi uwanja wa ndege. Alipenyeza pesa maana akapata ndege ambayo ilikuwa inaondoka dakika chache tu mbele. Alitoa Dar es Salaam masaa 2 tangu ile simu ilipokuwa imepigwa. Haraka sana alitafuta bodaboda ikamfikisha nyumbani kwa kiongozi huyo. Siku nyingi sana zilikuwa zimepita bila watu wao kupewa kazi. Leo mkuu huyo alikuwa ameweka mezani milioni 100 kama watafanikisha kumpata Father. Huyu mtu ni mgonjwa ila ana umuhimu mkubwa sana. Mkienda pale hakikisheni kwamba mnakamata watu wake wote. Mkifanikisha tu hili hapa, kila mtu nitampa eneo la kujenga na tofali na bati za kujengea. Umakini mkubwa sana unahitajika, hatakiwi kufa huyu mtu. Manga, umenielewa? Ndio boss, nimekuelewa. Tafanya kama nilivyoagiza. Waliondoka akiwa na maagizo kamili ya kutosha kabisa. Walijiandaa mchana wote, ilipofika usiku walienda kwenye kazi. Walifika kwenye nyumba aliyokuwa ameelekezwa kuwa mtu huyo yupo. Nyumba ilikuwa kimya na taa zote zilikuwa zimezimwa. Walisimama kwa muda kusikiliza. Manga alikuwa na hamu ya kuweza kumuona Father. Miaka mingi ilikuwa imepita hajaonana tangu mara ya mwisho alipokuwa amekunywa kahawa pamoja. Waligawana pande za nyumba hiyo. Wachache walipita mbele, wengi wakapita nyuma. Mpaka wanaisogelea nyumba hiyo walishangaa kukuta hakuna ulinzi wowote ule. Huu ni mtego. Mbona tumeambiwa kwamba kuna ulinzi hapa na hakuna ulinzi wowote ule? Manga alijiuliza huku akizama ndani. Kulikuwa na kiza. Walipojaribu kuwasha taa wakagundua kwamba umeme ulikuwa umezimwa kwenye main switch. Zaidi walitafuta mpaka wakaipata na waliwasha. Wakakuta nyumba imebaki tupu. Kulikuwa na vitu vichache sana ndani yake. Walizunguka chumba na chumba, chumba kimoja kilikuwa kimefungwa. Wakavunja mlango wa chumba hicho wakaingia ndani. Walimkuta Father akiwa amekaa kwenye kiti na kunywa kahawa na biskuti zisizokuwa na sukari. Manga alimtazama mzee huyo, miaka ilikuwa imeenda sana. Mkali wa kucheza na akili za watu tayari alikuwa ameshacheza na akili zao. Karibu, nilijua tu kwamba mtafika mapema lakini mmechelewa kufika. Angewatuma mapema hivi sasa ningelikuwa nimesharudi. Haya, twendeni, nataka niwahi kabisa kurudi nije kulala. Father aliongea huku akijiamini. Aliongoza njia mwenyewe. Aliingia kwenye gari wakaondoka naye. Manga njiani alikuwa anawaza sana kwa nini Father alikuwa anawangoja hapo huku akiwa hana hata ulinzi kabisa. Walipofika mpaka nyumbani kwa mkuu wa majeshi, mzee huyo alishangaa kumuona Father anashuka kwenye gari na kutembea tena, wakati siku moja tu iliyopita hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Nilijua tu lazima kwamba utatuma watu kuja kunichukua. Hebu tuende ndani tukaongee kidogo. Father kiwa wawili peke yao tu, watu wote waliwapisha. Nchi za wenzetu zilizoea vita, watu wawili wanakuwa na nguvu sawa ndani ya nchi moja, rais pamoja na mkuu wa majeshi. Kwa nchi yetu yenye amani, rais peke yake ndio ambaye anakuwa na nguvu kuliko watu wote. Raia wengine wote tuko sawa, bila kujali kwamba we ni nani na unafanya nini. We ni mwanajeshi kama nilivyokuwa mimi. Kama Rais Siame angelikuwa ni rafiki yangu wa karibu, basi mimi ningelikuwa mkuu wa majeshi nikiwa na umri mdogo sana. Kitu kilichonikimbiza jeshini ni wivu. Watu walikuwa wanaona kwamba ni mdogo alafu nimejaa vyeo yani. Niliamua kukaa pembeni kabisa, kibishi tu, ili na wao wawe free. Kukaa kwangu pembeni ndiko ambako kuliko kuja kuzalisha wanajeshi waoga kama wewe. Tuachane nayo. Turudi kwenye mada. Gari kabla halijaanza mwendo waga tunaweza kulizuia tu kwa kuweka jiwe chini au hata kwa kuweka tu kigogo kimoja kidogo tu cha kawaida tu, hapo litapiga kelele tu kama basikeli tu ya kunolea visu. Haliendi mbele wala halirudi nyuma. Sasa wewe unataka kuzuia gari ambalo liko kwenye mwendo. Umejipanga kutengeneza ajali wala sio kuzuia ajali. Kidonda kibichi waga kifichwi kwa kitambaa cheupe. Damu watu wataziona tu na watajua kabisa kwamba ni wewe mhusika mkuu. Kidonda waga tunatibu ndugu yangu. Kidonda waga kifichwi, utapata maradhi na atakuua. Maneno haya yalikuwa yanaongelewa Kiswahili sana, lakini ujumbe ulifika. Mkuu wa majeshi alipiga magoti mbele ya Father na kumwomba msamaha kwa yale aliyokuwa ameyafanya. Father sasa ndio ulikuwa muda wake wa kucheza na akili ya mtu huyo. Alimwambia, sogea nikupe mbinu. Rais hatakubali kuzama peke yake, lazima atatoboa siri tu kwenye mahakama kwamba na wewe ulishiriki wanajeshi wengi zaidi, watajua kwamba ulikuwa umewasaliti na hapo utakuwa ni mwisho wako. Hasa cha kufanya wewe. Ndio, niambie mzee. Tangaza hali ya hatari kwa mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo. Nasikia pale kuna kambi moja hivi kubwa ya mtu wa karibu kabisa na Bigi anaitwa Lucas. Nenda shambulia pale na jeshi lako, sambaratisha kila kitu. Chukua jeshi peleka Singida. Wananchi waone wanajeshi wao wanapambana kwa ajili yao. Wewe unakuwa umeshajisafisha hivyo, watu watajua kabisa jeshi ni safi na shida ipo kwenye uongozi. Kunikamata mimi hakutakusaidia chochote kile. Tumia akili, usitumie nguvu nyingi kwenye jambo dogo kama hilo. Pia jitahidi usimkumbatie rais. Yule yupo kwenye kina kirefu kabisa na anaogelea bila maboya. Akichoka tu anazama yule. Father alinyanyuka, mkuu wa majeshi alimshika miguu na kumshukuru sana. Aliondoka hapo bila hata wasiwasi. Mmanga aliagizwa amrudishe Father alipokuwa. Njiani Father Mmanga alimuuliza Father atawafanya kitu gani rais na mkuu wa majeshi. Wote wawili nitawaua kwa mkono wangu, hata Bigi mwenyewe pia nitamuua kwa mkono wangu mwenyewe. Siwezi kuacha watu wote walioshiriki kwenye ubaya huu. Unamjua Bigi nani lakini? Hapana. Ila nadhani kwamba kwa haya yaliyomkuta rafiki yake lazima tu atakuja Tanzania. Akija yeye pia nitamuua vile vile. Sawa, Bigi ni mmoja wa watoto wa rafiki yako. Yule anaitwa Lucas. Huyo ndo Bigi. Vipi, bado una ujasiri wa kusema kwamba utamuua? Father alishtuka sana, alifumba macho kwa uchungu aliokuwa nao. Kazunguka sana kumtafuta mtu huyo, leo amefanikiwa kumjua. Baada ya kumuua huyo mtoto, roho yangu itapumzika kwa amani kabisa. Naomba nipeleke nyumbani. Kesi ilifika kote, ila sasa imefika mikononi mwa hakimu mwenyewe, anaenda kutoa hukumu bila kumtazama mtu usoni. Tukutane sehemu ya 10 kumalizia simulizi nzuri kweli kweli, Zonga. Mwisho wa ubaya wote. Usiniambie kwamba vita anaimaliza kabisa mzee Father. Mbona Mmanga itabidi kwamba mzee Father atakufa kabla ya hii vita haijaisha? Sehemu ya 10 tunamaliza simulizi ya Zonga, lakini itakuwa ni mwanzo wa simulizi inayoitwa Take the Bullet, lakini bila kusahau Omba Omba wa Daraja la Sarenda, ikitungwa na mtunzi huyu George Daktani. Mambo yatakuwa ni moto huko. Simulizi Mix YouTube channel ya Kishuma, subscribe, kata hali mkao wa kula, takuletea chuma hicho hapo. Tukutane sehemu ya 10 na ya mwisho ya Zonga.